Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na leo nimekuja kwa sababu ya wana bodaboda. Already sheria mpya imetoka kwa sababu ya kuregulate hao watu ambao wana misbehave barabarani. Na sikatai, lakini kuna maswali ambayo nitauliza on the behalf of all bodaboda in Kenya. Saa hii kuna mtu alinunua pikipiki yake ya kumpelekaga kazi, pengine anadeal na kampuni, ye hafanyangi bodaboda, lakini ako na pikipiki. Kuna mwingine alinunua pikipiki yake ya kupelekaga watoto wake shule na ni haki yake. Mwingine alinunua pikipiki ya kufanyaga tu biashara yake, yaani inarahisisha movement yake. Ni kama vyenye wewe uko na gari ya kukupeleka kazi, ya familia na kufanya biashara zako, na mwingine amenunua gari ikuwe taxi. Na sasa kuna kati ya hizi bodaboda, kuna watu vitengo mbili wa bodaboda. Kuna wale ambao hawana stage, kwa maana stage ziliishanga, na kuna wenye wako na stage, walipatanga stage wa kitambo. Sasa hawa watu hawana stage ni watu ambao wana deal na online. Unajua kuna app ambazo wewe unakuwa requested na unatekeleza kazi yako, na kuna mwingine ambaye anakaa pale kwa stage. Swali yangu ni kwamba how will you regulate and differentiate between private pikipiki and a PSV bodaboda? Kitu ya pili, how will you know huyu ako na stage? Kuna mtu ambaye amenunua pikipiki tu, kazi yake ni ya wizi, ni ya uhuni, ya kufanya uhalifu. Kazi yake tu ni hiyo, ameassign pikipiki yake ya kufanyaga kazi ambayo hivyo tu. Kwa maana pale ukinunua pikipiki hausemangi naenda nafanya pikipiki hii ni ya kazi hii na ni ya kazi hii, we unauzi yako kama customer. Therefore, watu wa bodaboda pengine wameangalia njia zao kwa sababu wanatafutia watoto wao, na hiyo ndio biashara yao, lazima waiangalie. Na pengine huyu ni mtu tu mhalifu ambaye alifanya hili jambo, mtawezaje kuregulate? Hii ni kitu ambayo iko tricky sana, kwa maana mtafuata wale ambao sio wenye wako katika shida. Kwa maana saa hii mimi nikitafutia mtoto wangu ama familia yangu, nitakuwa makini sana nisiharibu mahala ambapo natafutia. Lakini mwingine hana hiyo kwa sababu ako na biashara zingine, hana hiyo. Sasa serikali, nimeuliza swali, hii pikipiki na bodaboda ni nini itaregulate, ni nini itakuwa differentiated? Kwa maana watu wako na insurance na uulizagwi ni ya kazi gani. Watu wako na driving na ukienda kufanya driving uulizagwi driving ni ya kazi gani. Watu wako na helmet na huambiagwi hii unavaa ya nini ama reflector. Hizo ni vitu ambazo uko free kuenda kuzichukua na utakaa mtu wa bodaboda ili hali wewe si wa bodaboda, pikipiki yako ni yako. Na mwingine ni wa bodaboda, anafanya biashara ya bodaboda kwake kuliwe. Sasa serikali, hamuoni kuna watu ambao mtaumiza kwa hizi regulation ambao hawako ndani, eh? Hamuoni huyu ati lazima ukuwe na stage, lazima ukuwe na sacco, lazima ukuwe na registration number, sijui na stage. Sasa kuna watu ambao hawana stage na ni wengi sana. Kuna watu ambao wameko na private pikipiki. How will you differentiate between those kind of operating bodabodas? Mi swali yangu hapa ni zito. Ni zito kwa sababu naulizia watu ambao ni wengi ambao hawako kwa ile kitu mmesema. Mkuwe makini, msiharibu zaidi Mkisema ni kutengeneza. Be very keen. Haya, matajiri wanapeleka pikipiki kwa sababu inaingia kwa jam. Mtu ananunua bodaboda yake. Haya, ni swali, nijibiwe tu.